Bwana, tumeshuhudia ujio wa kocha mpya wa Dar es Salaam Young African, Manqoba. Ametua na ametambulishwa kuwa kama anakwenda kuchukua mikoba ya Mwali ndani ya kikosi cha Young African. Baada ya kulisikia lile jina kutajwa kwamba wameshamalizana na Young African, nini kilikuja mbele ya uwepo wako na ligi yetu ya Tanzania, ushindani ulivyo na aina ya kocha ambao Young African wamemtangaza?
Yes, kocha bwana huyo, kwa namna ambavyo watu wanamtamka. Unajua mimi nimepata bahati ya kwenda Afrika Kusini na nikaenda pale Durban pale kwa Zulu Natal. Ilikuwa mechi ya Simba na Stellenbosch. Ile mechi imepigwa katika dimba la bana Moses Mabhida pale. Kwa hiyo nilikaa walau kama siku 3, siku 4, siku 5. Na hiyo ndio faida kutokulipiwa tiketi za kusafiri siku nyingine. Ukilipiwa na timu fulani ndege
Hivi akuwa mkweli ukulipiwa?
nani bana, ningekuwa nimelipiwa Sasa si unisikilize wewe, sasa wewe unataka
Kuwa mkweli. Kuwa mkweli, nakwambia, mimi nakwambia tu kuwa mkweli.
siku 5 pale kwa sababu sijalipiwa. Kwa sababu ukiwa umelipiwa asubuhi ndege inapaa, bana jiandaeni tuondoke. Yaani mnapigwa ambush moja, kwanza mkaoge. Mle jamani, muda wa kula, muda wa ndege inaondoka. Lakini mimi kwa sababu sijalipiwa, mimi ilibidi nikae karibia siku 5 pale, ndege imeondoka, mimi nikawa nasubiria kwangu, naelewa. Nimekaa vizuri sana pale kwa Zulu. Kwa hiyo baadhi ya maneno nilikuwa najua jua kuyapiga. Sasa huyu kocha huyu anaitwa Manqoba Mngqithi.
Anaitwa
Manqoba. Lazima ulimi kidogo ukaze, Manqoba Mngqithi. Sasa kuna jamaa mmoja anaitwa Fortunatus Kasomfi anaipiga vizuri sana hiyo. Anaitwa Manqoba Mngqithi. Anaitamka vizuri sana.
Ni kocha wa namna gani Friji Bovu? Mimi najua wewe ni mtu nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi.
Yes, Young Africans wanapata kocha ufupi. Pata kocha na nimependa. Sasa hivi wanaigana sasa na mtani wake Simba Sports Club. Yanga kocha kutoka South Africa kwao ni nadra kuwaona. Of course Simba ndo wameanza, wamefanya na kocha huyu Fadlu Davids ambaye yeye ni piwa kabisa South Africa, na wananchi waliona balaa la Fadlu Davids amefikisha hadi hatua ya finali ya kombe la shirikisho Afrika, lakini pia huyo huyo Fadlu Davids aliwatia amsha amsha karibia achukue ubingwa last season, sio unaelewa. Lakini awamu hii Fadlu ameondoka, Simba wakarudi tena South Africa. Yaani wai Fadlu ameondoka wakarudi South Africa pale wakaenda kumbeba Steven Barker, na wao wameona namna ambavyo wamepigwa pressure msimu huu na Steven Barker almanusura mambo yaharibike pale, chupu chupu, mbio zilikuwa za hatari sana, pointi 2 tu, na mwisho wa siku umemuona Simba namna ambavyo walikuwa. Kwa hiyo na wao wameona waende zao moja kwa moja pale South Africa na wamefanikiwa kumchukua kocha mkubwa. Watu hawajui, watu wengi wanaweza kawa labda wanamuona tu ni kocha wa kawaida, lakini kwa mimi nilivyomfuatilia kocha nimeweza kufahamu muda mrefu sana. Kuna iko mechi moja Yanga walicheza na Mamelodi Sundowns, unakumbuka ile Stephane Aziz Ki anapiga ile chuma inakataliwa.
Chuma inakataliwa.
Engineer Arafat Haji pamoja na Alex Ngai walipiga picha pamoja na ndio picha inatembea sana. Ile picha ilikuwa inazungumza mengi sana. Na moja ya watu, nataka niwape siri ambayo watu hawajui, moja ya watu ambao walichangia pia kocha huyu Manqoba Mngqithi kutua Young Africans ni pamoja na kocha Pitso Mosimane. Pitso Mosimane alikuwa ni kocha wa Mamelodi Sundowns, lakini ana uhusiano mkubwa sana na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said.
Maswahiba.
Maswaiba wakubwa, na umeona hata ile namna ambavyo kukuza vipaji na nini amekuwa akihusika pale kwa asilimia kubwa sana. Na mmoja wa watu ambao wamepeleka ushauri mkubwa sana Young Africans wamchukue bwana Manqoba huyu. Sasa hivi tunamuita kwa Kiswahili ili tusiwasumbue watu. Kuna watu wengine wanaweza kusema wala hatumuelewi, hatuelewi hilo jina. Lakini mwisho wa siku ni Pitso Mosimane ndo alio wapa hiyo njia Young Africans, wachukueni huyu hapa atawasaidia. Na kwa watu ambao hawamfahamu zaidi, huyu mwamba ameng'aa sana tangu 2020, 21, lakini achana na huko. 2016 wakati Mamelodi Sundowns inachukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, huyu alikuwa kocha msaidizi wa Pitso Mosimane, na walifanikiwa chini ya kocha huyo Pitso Mosimane walifanya vizuri akiwa kama msaidizi wake. Na wakati akiwa na Pitso Mosimane, baadaye Pitso aliondoka pale akaenda zake National Ahli. Huyu kocha alibaki pale kama caretaker, kwa maana yeye ndo alipewa timu kama ambao Abdulhamid Mwali ambaye amebaki kwa sasa pale Young Africans. Kwa alikuwa kama caretaker wakati wanatafuta kocha mkuu pale, na alifanikiwa pia kuipa timu hiyo ubingwa, lakini baadaye ndo akamleta Rulani Mokwena. Kwa hiyo ukiangalia huyu ni kocha mwenye historia nzuri pale South Africa, kwa sababu yeye legacy yake ameacha zaidi pale Masandawana, Mamelodi Sundowns akiwa kama kocha msaidizi pamoja na hiyo caretaker. Lakini Amechukua uzoefu na amefyonza maarifa ya kutosha kwa kocha mkuu Pitso Mosimane. Kwa muda mrefu amekaa pamoja. Kwa hiyo style of play ya Mamelodi Sundowns yote iko kwenye ubongo wake, na amepita maeneo mbalimbali. Golden Arrows ndio huko alikotoka, amewapa ubingwa wa MT8 ile ya pale MTN8 ambayo aliwapatia pia ubingwa, lakini pia wakati huo huo akiendelea kukuza vipaji. Moja ya faida alionayo ni ameendelea kuibua vipaji, talanta za kutosha. Kuna nyota ambaye sasa hivi alifanya vizuri sana, Mamelodi Sundowns amemsajili akitokea pale Golden Arrows, na mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe ni kocha ambaye ametengeneza heshima kubwa sana kwenye ardhi ya South Africa. So to me nafikiri Young Africans wapata kocha mzuri, ni sahihi kwao kutokana na falsafa ya aina ya mpira ambao wanacheza pia. Ukiangalia Mamelodi Sundowns wanapenda kucheza mpira wa kupossess, kumiliki sana mpira. Yaani hawakupi wewe mpira, yaani muda wote wanataka wao waumiliki mpira. Ndio kitu ambacho wanafanya. Na ukiangalia hiyo ndio system ambayo Yanga pia wanaitumia. Yanga anakupiga pressure kwelikweli. Yaani Yanga anapenda amiliki sana mpira. Ni siku za hivi karibuni tu ametoka kwenye ile system yao. Ndio maana unaona walivyokuja makocha kina Romain Folz, kama vile system ya uchezaji ikawa inapotea, Pedro Gonçalves baadaye amekuja akaibuka hapa Abdul Hamid Mwalin, bado Yanga wanapoteza sana mipira. Hawana ile system ya kufanya pressing, lakini pia ya kupossess. Sasa amechukuliwa kocha ambaye anaendana na mfumo. Yanga mfumo wao na Mamelodi Sundowns haupishani sana. Kwa hiyo ameenda huko kuangalia wanapata kocha ambaye hataanza kupata wakati mgumu akiwa anaanza kuinject mifumo yake kwa wachezaji, lakini mbinu na kila kitu. So to me nafikiri ni kocha mzuri ambaye anaweza akapeleka nchi ya ahadi. Na bad news au habari mbaya zaidi ni kwamba anakutana na wachezaji ambao wengi wanaondoka, sawa, alafu dirisha la usajili limefunguliwa. Kwa hata yeye atakuwa na uwezo. Unajua ni taarifa mbaya, lakini wakati huo pia ni taarifa nzuri kwake. Kwa maana taarifa mbaya ni kwamba wachezaji asilimia kubwa wanang'olewa, halafu awalete wachezaji wapya, aanze kuwaingiza yeye kwenye mifumo yake, aanze kutengeneza zile partnership na kila kitu. Kwa hiyo ana kazi kubwa mbili kama sio tatu ya kufanya. Ya kwanza, kuimarisha viwango vya wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji viwango vyao vimeshuka sana Young Africans. Lakini pili, kuleta wachezaji, kufanya usajili ambao atasaidiana sasa na uongozi, lakini wakati huo pia akiwa anatengeneza system ya uchezaji ambayo Yanga walianza kutoka kwenye hiyo misingi. Kwa ana kazi hiyo ya kuifanya, na uzuri ni kwamba sasa hivi ligi imeisha, tunajua itachezwa hapo Ngao tarehe 12 dhidi ya Simba August, tarehe 12 Agosti pale. Tutasubiri kuona itakuwaje. Wamekutana majanti wawili wote kutoka South Africa. Kwangu nafikiri ni kocha mzuri.
Sawa.